Shauku lako ni kuiona klabu hii inafanya vizuri zaidi katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa dhidi ya watani wake klabu ya soka ya Young Africans, ama kipi ambacho una shauku kwa ajili ya dabi hii ya Kariakoo kunako majira ya saa 11 saa za Afrika Mashariki na Kati? Ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans, mchezo unaotarajiwa kupigwa katika dimba hili la uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni dabi ya kwanza, dabi ya Kariakoo. Mnyama wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wenyeji dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans ambao ni mahasimu wa jadi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nikukumbusha kwamba miamba hii ya soka miwili inayokutana hii leo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa ni dhahiri shahiri walikutana kunako mwaka 1935 klabu ya soka ya Young Africans ilipodhariwa, lakini mnamo mwaka 1936 mnyama Simba Lunyasi akanguruma na kuzaliwa upya ndani ya ardhi ya Tanzania. Wamefanya makubwa makubwa kweli kweli katika ardhi hii ya soka ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Unahitaji kuona ni mpira wa namna gani ambao utakaokwenda kuoneshwa ndani ya dakika 90 katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Shauku lako haswa ni kuiona timu yako inafanya vizuri ama nani kuondoka na alama tatu muhimu katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tamati katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, ambako nitakapokuletea taarifa zote mubashara kupitia dimba hili la Benjamin William Mkapa. Hii ni Kariakoo Media, endelea kuenjoy. Tuko hapa kwa ajili ya kukupa taarifa na update zote utazipata hapa kwa kupitia dimba hili la Benjamin William Mkapa. Mnyama Simba Lunyasi dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans. Bashiri na udondoshe komenti zako hapo, nani kuondoka na alama tatu muhimu katika dimba hili la Benjamin William Mkapa? Kwangu mimi naona pengine ni mnyama na Young Africans wanaweza kuondoka na alama tatu muhimu. Sijataja jina, sijataja mtu yoyote, sijataja klabu. Angusha komenti zako hapo, nani unamtakia kila la heri katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kunako majira ya saa 11 saa za Afrika Mashariki na Kati. Stay tuned at Kariakoo Media, endelea kuenjoy bara. Nikukumbusha kwamba miamba hii ya soka miwili inayokutana hii leo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa ni dhahiri shahiri walikutana kunako mwaka 1935 klabu ya soka ya Young Africans ilipodhariwa, lakini mnamo mwaka 1936 mnyama Simba Lunyasi akanguruma na kuzaliwa upya ndani ya ardhi ya Tanzania. Wamefanya makubwa makubwa kweli kweli katika ardhi hii ya soka ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Unahitaji kuona ni mpira wa namna gani ambao utakaokwenda kuoneshwa ndani ya dakika 90 katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Shauku lako haswa ni kuiona timu yako inafanya vizuri ama nani kuondoka na alama tatu muhimu katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tamati katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, ambako nitakapokuletea taarifa zote mubashara kupitia dimba hili la Benjamin William Mkapa. Hii ni Kariakoo Media, endelea kuenjoy. Tuko hapa kwa ajili ya kukupa taarifa na update zote utazipata hapa kwa kupitia dimba hili la Benjamin William Mkapa. Mnyama Simba Lunyasi dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans. Bashiri na udondoshe komenti zako hapo, nani kuondoka na alama tatu muhimu katika dimba hili la Benjamin William Mkapa? Kwangu mimi naona pengine ni mnyama na Young Africans wanaweza kuondoka na alama tatu muhimu. Sijataja jina, sijataja mtu yoyote, sijataja klabu. Angusha komenti zako hapo, nani unamtakia kila la heri katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kunako majira ya saa 11 saa za Afrika Mashariki na Kati. Stay tuned at Kariakoo Media, endelea kuenjoy.